Fait mal au cœur, qui fait mal à la tête. Mais nakuti epai na ye quelque chose de bien qui m'attire tellement. Nasengi osala ye ngolu bisika bandaki kokweya ekoma mpo na ye motema elingi ye. Oyo bolingo na ngai oyo nalotaki yango na ndoto, losambo efuti mpe na yo. Ye oyo kobomba esili ye oyo ata bambonge te oyo elamba yango oyo.
Yes, hapa ni airport, uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo ilikuwa ni siku ya baraka sana na ya kipekee kabisa katika familia ya mchungaji Joseph Ong'ong'a. Leo ameozesha binti Bahati ambaye Mungu amempa mume, na leo sasa wamefunga rasmi pingu za maisha. Wamefunga ndoa katika kanisa la Nuru, kanisa la TAG Nuru Worship Christian Center. Na hapa tumefika hapa kwa ajili ya kuja kupata kumbukumbu ya picha. Unaweza ukaona maharusi hapa nyuma yangu, bwana na bibi harusi tayari wakiwa wanapata kumbukumbu nzuri ya picha katika ukumbi huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nikushukuru sana mtazamaji ambaye umeendelea kufuatilia tukio hili toka tumeanza kulirusha kupitia chaneli yako pendwa ya NYTV. Na sisi tumehakikisha tumekuletea kila kilichokuwa kikiendelea hapa katika mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini pia katika kanisa lile la TAG ambapo ndipo wamefunga pingu za maisha. Na mama mzaa chema, mama yake na Bahati. Huyu ni mama mchungaji, mke wa mchungaji Joseph Ong'ong'a, akiwa amependeza kweli kweli.
Asante sana.
Nyie ni Wasomali mama?
Tujui mababu zetu, yumkini ni kweli ni Wasomali, mimi sielewi, lakini Mungu ametupa neema ya upendeleo wa uzuri kama hivyo.
Kwa kweli hongereni sana.
Tunamtukuza Mungu, asante.
Hebu niambie, ukiwa kama mama, unaelezeaje furaha ya mwanao leo amepata jiko?
Oh, kwa kweli ninashindwa nisemeje, lakini nimejaa furaha sana sana kwa namna ambavyo Bahati ametuheshimisha. Amekaa nyumbani kwa muda wa kutosha. Hakuwa mtoto wa kutupigisha kelele Bahati. Hatukuwa watu wa kufukuzana fukuzana na Bahati. Tunamtukuza Mungu kwamba ana masikio ya kusikia sana. Bahati haonywi kitu mara mbili. Ni mtoto baraka sana. Tunamshukuru Mungu, mtoto anayejiheshimu, mtoto anayejielewa. Hiki kwake leo Mungu amemfanyia sawasawa na utulivu wake na kuomba kwake. Tunamshukuru Mungu sana sana. Ninayo furaha tele.
Hebu niambie, Bahati anakuja anakuambia mama nimepata mchumba. Alafu mchumba mwenyewe sasa anatokea Kongo. Yaani kama mama tu, hilo lilipokeaje?
Kwa kweli nilipokea kwa mshtuko, lakini ilinibidi kwanza nitulie, nifikirie mara mbili mara tatu, halafu tuzungumze, tuachilie kibali cha kuolewa, kwa sababu amekutana na wachumba wa Kitanzania zaidi ya mara tatu, lakini walipokuwa wanagundua kwamba wana upungufu wa kiungo cha mguu, wengine walikuwa wanarudishwa nyuma aidha na wazazi wao au jamii au, lakini alipopata huyo kutoka Kongo ilionekana mama amependa, madada zake ambao ni mawifi wa Bahati wamempenda. Mazingira yake nijaribu kuongea nao hayakuwa ya shida. Wakasema madamu amempenda kijana wetu tutambeba hivyo hivyo, tunampenda. Na leo mmeona wapo wana furaha tele, tumewapokea toka juzi, tunabarikiwa.
Amen. Amen. Sema neno la mwisho kwa maharusi, umepata mkwe sasa.
Tunabarikiwa. Najisikia vizuri, na ukizingatia mwaka juzi nimepoteza kijana wa miaka 25, na alikuwa huyo tu, lakini napomuona huyu najisikia furaha ya ndani kwamba Bwana ni mwaminifu, ameniletea mtoto wa kiume.
Bwana amekurejeshea.
Maombi yangu awe mtoto mzuri, awe baraka nyumbani mwetu, na namuombea kwa kweli, tunamuombea Mungu awabariki mtoto wa kiume na wa kike, awabariki baraka za rohoni na za mwilini, awafanikishe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Barikiwa mama mchungaji.
Asante sana.
Amen. Niko na mchungaji Joseph Ong'onga, baba mzaa chema. Baba, shikamoo.
Maraba.
Bwana asifiwe sana.
Amina za uzima.
Njema. Hongera kwa kupata mkwe.
Nashukuru sana kwa sababu nimepata kijana mwingine wa kiume.
Wow.
Baada ya kijana wangu wa kwanza, wa pili anayemfuata Bahati kuondoka, tulibaki na mabinti wawili. Kwa hiyo kuja kwake imekuwa faraja kwetu kwa sababu tumepata kijana wa kiume sasa nyumbani kwetu.
Hongera sana.
Asante sana.
Niambie, una maneno gani kwa mkwe na kwa mtoto wako ambaye tayari amepata jiko sasa na wanaenda kuanza maisha ya ndoa, ukiwa kama baba mzazi, lakini baba ambaye ni wa kiroho ambaye umekuwa ukimlea toka amekuwa mdogo mpaka sasa hivi?
Unajua maisha, hawa watoto wanajifunza maisha ya wazazi wao, na mimi na mke wangu Mariam tumeishi maisha ya upendo kwao. Na hii ilimpa shida sana mtoto wetu kupata mume wa kumchagua kwenda kuishi naye, kwa sababu alikuwa ananiambia siku zote kwamba nataka kupata mwanaume anayefanana na baba, anayejua kupenda watoto. Sasa kumpata huyo kila siku, hata jana alikuwa anazungumza na mimi, ananiambia baba, sijui kama nimepata mume ambaye anaweza akafanana na wewe, kwa sababu jinsi ulivyotupenda umekuwa ukitutunza kwa upendo na kwa kutufuatilia na kuhakikisha kwamba unatutia moyo katika maeneo mengine ili tuweze kuvuka. Sasa na mimi nampa, umeniuliza swali kuhusu nasema neno gani kwa huyu kijana wetu wa kiume, ni kwamba kwa jinsi ambavyo tulivyoishi na binti yetu na mtoto wetu, na yeye aende kuishi kama tulivyoishi na wale watoto. Ampende mke wake, na watakapobarikiwa kupata watoto apende watoto. Hayo ndio maisha ambayo tunatakiwa tuishi. Na kwa akiishi namna hiyo, kwa kweli atambariki Mungu, kwa sababu kwanza amempata madhabahuni. Kwa aishi maisha ya kumpenda Mungu na kumcha Mungu sana. Na bila Mungu hawezi wakavuka. Kwa hiyo ukiwa unamheshimu Mungu, basi Mungu atakusaidia kuvuka na kuweza kuvuka changamoto nyingi katika maisha.
Bahati ni binti wa namna gani? Na kwa mara ya kwanza amekuja akasema baba, nimepata mchumba, alafu ni mchumba wa Kongo. Kama mzazi ambaye ulikuwa umeishi nao na unafahamu maisha ya Bahati, ulilipokeaje? Lakini sasa nieleze kwanza, Bahati ni binti wa namna gani?
Ilikuwa ni ngumu sana kwangu kwa kumrelease Bahati kwa maana moja ama nyingine, kwa sababu nilivyoishi naye nyumbani. Ni mtoto ambaye ni msiri na ni mvumilivu sana. Anaweza akaugua kama usipomwelewa vizuri, kitu kinaweza kumuumiza kwa muda mrefu. Hata Alipopata ajali alikuwa anatutia moyo, anapenda kutia mtu moyo kwenye shida, yani kwenye ugumu na kutia moyo. Kwa hiyo usipomfahamu unaweza ukapata shida sana, na inatakiwa umuelewe vizuri, kwa sababu sio mtu wa kulialia sana, kulalamika na kufanyeje. Ni mtu wa kuhakikisha kwamba anajitoa na anajitia moyo katika mambo magumu. Kwa hiyo nilikuwa natamani kupata kijana ambaye atamuelewa vizuri na kutembea naye vizuri, kwa sababu asipomfahamu, na hiyo ndio kazi nilionayo kwao, niweze kumuelewesha huyu mwanaume aweze kuelewa kama amepata binti wa namna gani, msiri, hana makundi, na ameishi maisha nyumbani pale, sijawahi kuona makundi ya vikundi alionayo. Akuletea, akija na rafiki yake, akiona rafiki yake ameenda ovyo, wameachana. Kwa hiyo anabaki peke yake. Kwa hiyo wakati mwingine alikuwa ananichekesha jana, ananiambia yeye wakati mwingine anazungumza mwenyewe, lakini amegundua kwamba kuzungumza mwenyewe amekuwa na watu wa kuzungumza nao. Kwa hiyo anajizungumza mwenyewe, anajijibu mwenyewe, mambo yanaisha. Ndivyo anavyoishi.
Aise. Baba, mimi niwapongeze kwa hatua hii ambayo kila mzazi anatamani kwa kweli kuona mtoto anafikia haya. Na tayari umeshawatakia kila la heri. Pengine kama una neno moja la mwisho kwa wao wote wawili.
Kwanza niwapongeze nyie kwanza, nipongeze NYTV kwa kweli, mnafanya kazi nzuri. Nimewapenda, najisikia faraja kututembelea. Mko vizuri na Mungu aendelee kuwatunza, muendelee kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kuhabarisha jamii. Na kwa kweli mimi nafurahi sana. Lakini neno la kwa Bahati ni kwamba Bahati ajaribu na yeye kumuelewa mume wake aliyempata. Na unajua mkisomana vizuri, mkaelewana, mkibebeana mizigo na kuweza kuvumiliana, mtaendelea kuishi vizuri bila shida. Mtazaa watoto, mtafurahi, maisha yataenda. Na hakuna jambo lingine lilobaki hapa, ni kufurahi na kula na kuwa na watoto wenu, mkiishi vizuri. Hilo jambo ambalo tumwambia Bahati.
Amen.
Na mpende Mungu zaidi.
Amen. Barikiwe baba.
Amen.
Mrembo, Bwana asifiwe.
Amina.
Unaitwa dada nani?
Abigaili.
Abigaili. Hey, jamani, mbona jina limeishia katikati? Abigaili nani?
Joseph Ong'onga.
Wow. Unajisikiaje dada yako leo ameolewa?
Najisikia vizuri sana.
Ulikuwa unamwombea?
Ndiyo, namwombea kwa Mungu.
Wacha. Unajisikiaje kupata shemeji?
Na najisikia fahari sana.
Kwa hiyo na wewe
Mimi mpaka Mungu akijalia, mpaka nikikua.
una neno gani kwa shemeji ambaye mmempata sasa?
Mimi nina neno kwamba Mungu mkapata dadangu mzuri na Mungu akambariki.
Ehe.
Kwa kweli nimefurahia.
Haya. Ngoja na wewe tukuombee Bwana na yeye akupe wa kwako. Lakini sasa hivi bado unasoma, bado ni binti mdogo sana. Focus kwanza kwenye masomo, si ndio? Haya. Barikiwe. Bwana asifiwe Boaz.
Asifiwe sana.
Unajisikiaje siku ya leo?
Yaani na furaha sana kwa kweli. Yeah, kwa kweli.
Naiona hiyo furaha. Hebu niambie, kutoka kule nchini Kongo mpaka Tanzania, kule mabinti uliona maruerue kabisa kule.
Yaani ni Mungu ndo akafanya hiki kitu, yaani ni kama kibali. Na pia mimi mwenyewe ombi langu lilikuwa yani kumpata mtu ambaye ni wa nchi ya nchi. Kwa hiyo niseme ni fursa ambayo Mungu kanipa pia. Yeah.
Ulikutana kutanaje na huyu binti mrembo wa Kijaluo mpaka ukajikuta umempata? Yaani mazingira gani mpaka ukajikuta umempata huyu binti?
Kwenye mazingira ilikuwa ni mazingira ya kimungu kwa sababu yeye ndo katuunganisha kwenye group moja la kiinjili, halafu ndo hapo ndo nikapata neema na fursa ya kumfollow. Yeah.
Ukabahatika kumuona Bahati.
Naam, ni kweli.
Wow. Kitu gani ambacho kilikuvutia kwa Bahati kwa mara ya kwanza ulipomuona Bahati?
Kitu cha kwanza ambacho kilinivutia sana ni urembo wake, ni mrembo kweli.
Wow.
Kingine ni mtu ambaye anajielewa, anajiamini, ni mtu ambaye anajituma pia. Ni mtu ambaye anajikubali pia. Kwa hiyo ni vitu vingi vya kusifia, yani other than that siwezi sema.
Hujaniambia mimi mzuri, yaani bi wewe. Bi.
Unamwahidi nini Bahati?
Yeye hapo ni mtu Tunamwahidi kikubwa, tutamshika mkono kwa mkono, nitakuwa naye bega kwa bega. Kitu kingine nitamtunza, nitamlea pia, nitamheshimu. Alafu kitu kingine zaidi namkubali.
Wow.
Yeah.
Hongera sana.
Utanibeba.
Aise, hongera bwana, umepata mrembo kweli kweli, kama Msomali, unaiona pua yake hiyo.
Hapo hujanisifia, yaani biwe mgumu.
Yeah, sana. Kama Mnyarwanda.
Kama Mnyarwanda. Wow, jamani, bibi harusi hongera kwa kupendeza kwa kweli.
Asante.
Unajisikiaje siku ya leo kwako?
Najisikia furaha, najisikia amani, najisikia yani peace kwa Kiingereza, najisikia joy, yani I can express.
Yaani mpaka unashindwa kueleza.
Nashindwa kueleza how I feel.
Wow. Hebu niambie siku ya leo kwa ujumla, nikikwambia uelezee, una lipi la kuzungumza haswa?
Kwa kweli mimi nasema ni muujiza, sikuwahi kufikiria wala kuwaza. Yaani inapita lakini si kwa ukubwa namna hii. Unafikiria unawaza kwa namna tofauti. Kwa hiyo yani mimi naona ni kitu ambacho kimetokea, Mungu amekipanga. Ilikuwa imekuwa kama surprise kwangu. Yeah.
Saa zile unakula kiapo niliona Bahati analia, yani ilikuwa ni machozi ya nini, ya furaha au ya nini?
Ni machozi ya furaha na pia ni machozi ya kumtaka Mungu. Unajua ndoa ni taasisi kubwa. Unataka ufike na mwenzako mbinguni na watoto wako pamoja. Je, utaweza kuweza kufikisha wote muende pamoja mbinguni? Maana unaweza kukaoana lakini kuna baada ya ndoa mtafika pamoja. Hicho nacho nikisababisha kinieleza kwamba Mungu, can I able to do it? Can I able to live with this man for the rest of my life? Naweza. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mungu, naomba nisaidie hichi kiapo kikae cha kweli, kisinibadilishe baadaye nikaona kwamba hafai, si mwanaume nilikuwa namuhitaji. Hapana, bali Mungu anitie nguvu, nimpende, nimuombee, mwisho siku tufike mbinguni pamoja sisi na watoto wetu. Hicho ndio kikubwa zaidi.
Kitu gani ambacho ulikipenda sana, kilikuvutia sana kwa Boaz?
Boaz ni mtulivu sana. Yeah, Boaz ni mtulivu hata kama we uko hivi tempo, ni rahisi sana kukushusha mpaka urudi sehemu husika unayohitaji. Kwa hiyo nilipenda kwa sababu ni mwanaume ambaye anatulia alafu anakutuliza na wewe. Kwa hiyo unarudi sehemu yako husika, alafu mnaelewana, mambo yanaenda mbele.
Safi sana.
Yeah, kwa hiyo si mwanaume ambaye anataka wote mwende, hapana. Ni mwanaume mtulivu, ni mwanaume ambaye anampenda Mungu, ni mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu. Unajua kupata mwanaume mwenye hofu ya Mungu, at least una uhakika kwamba naweza nikaishi naye miaka kadhaa, kuliko kupata mwanaume anayeenda unashindwa kuwa na uhakika naye.
Boaz ategemee nini kwa mke wake mpenzi?
Ategemee kuwa committed, mimi niwe committed kwake, ategemee mimi kumpenda, ategemee kumheshimu, ategemee kuwa mama wa watoto wake na ategemee kuwa rafiki yake. Yeah.
Jamani, mimi niwatakie kila la heri, baraka tele za watoto mapacha na wanini, kila kitu mpokee. Wow. Jamani, hawa ni maharusi wetu wa siku ya leo, wana furaha, yani wanatamani hata wabebane juu juu. Bibi harusi ana furaha, bwana harusi ana furaha. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hawa wawili wapendanao ambao leo wamefunga pingu za maisha. Na sasa tukukaribishe sasa, tunaenda katika ukumbi wa Grand Paradise Hall huko maeneo ya Yombo. Hapa tunaelekea kwa ajili ya kwenda kufurahi na mabibi harusi, bibi harusi wetu na bwana harusi wetu wa siku ya leo. Tutakula pale, tutaenjoy, tutaimba. Basi usiku wa leo itakuwa ni full shangwe. Nikutakie kila laheri unapoendelea kutazama vipindi mbalimbali vya NYTV. Nilikuwa na madirekta wangu, naweza ukamwona James hapo alihakikisha picha zinatoka quality, lakini nilikuwa na director Pasco William Nyamwihula ambaye amewezesha picha, sauti, kila kitu kimekufikia kwa ubora kabisa. Bye bye. Basi kila laheri, endelea kufuatilia vipindi vya NYTV.